Teni.
Wamiliki na madereva wa daladala wameendelea kugoma kusafirisha abiria mkoani Morogoro kwa madai ya kutoridhishwa na utendaji kazi wa afisa mfawidhi wa mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa majini na nchi kavu SUMATRA Laimu Kondo kwa kuwatoza faini mara mbili wanapokosea. Taarifa Jimmy Mengele kutoka Morogoro inasomwa hapa studio.
Wakiongea wakati wa mkutano dhidi ya madereva, wamiliki wa magari na mkuu wa wilaya ya Morogoro, ambapo madereva hao wamesema wamechukua uamuzi huo wa kusitisha huduma za usafiri kutokana na vitendo wanavyofanyiwa na afisa mfawidhi wa SUMATRA Laimu Kondo kukamata magari na kuwapeleka mahakamani, ambapo wanatozwa faini na mahakama. Lakini baada ya kutekeleza adhabu hiyo, ofisi ya SUMATRA nayo inawataka kulipa faini dhidi ya parking ya magari hayo, jambo ambalo wanadai ni kinyume na sheria, huku wakilalamikia SUMATRA kukataa kutoa leseni za njia dhidi ya magari yao.
Tunaomba mliangalie kwa umakini, mlipe uzito, tuangalie tunafanya nini, tusifuge kidonda. Mkuu wa SUMATRA mkoa ni kidonda. Kama mtashindwa kuhakikisha mnaweka hili swala sawa, basi migogoro hii haitoisha. Iringa aliharibu na sehemu zote alizokwenda aliharibu, na hapa alipokuja kaharibu. Tumejaribu kuhakikisha kwamba tunaenda naye sawa, lakini bado na anaendelea kutamba.
Sasa pengine mkuu wa wilaya ni muombe angewaahidi labda bwana mpaka Jumanne swala lenu la kumuondoa huyu bwana itakuwa limetekelezeka.
Sema anataka maandishi, lakini kwa hapa ni jino kwa jino. Tutatoka hapa na mkuu wa wilaya, tutaenda ofisini kwake, magari yale yatatoka ikiwezekana, kwa sababu tuna upelelezi wa wilaya utafuatilia haya mambo na dokumenti zote watampelekea mkuu wa wilaya. Kama tunamuonea sisi ndio tuwajibishwe.
Akisuluhisha mgogoro huo ambao bado mpaka tunaenda mitamboni, madereva hao wameendelea kugoma. Mkuu wa wilaya ya Morogoro Muhingo Rweyemamu amewahakikishia madereva hao kupata leseni za njia kwa wakati, huku afisa mfawidhi wa SUMATRA Laimu Kondo akidai malalamiko yao dhidi yake ni ya uongo kutokana na yeye kufuata sheria katika utendaji wake wa kazi.
Magari yaachiwe leo leo, awape leseni. Kwa sasa leseni zikaratasi kwa mabadilishano na hela, si ndio? Na nyinyi mko tayari kulipa.
Swala la faini au malipo mengineyo, mambo yote haya yanakwenda mahakamani, na ishu ya mahakamani siwezi kuisemea. Tunamkamata mtu kwa sababu ana makosa, na unapokuwa na makosa, sisi lengo letu ni kuondoa yale makosa.
Nikiripoti kutoka Morogoro ni Jimmy Mengele wa Channel 10.